Tunapofika katika mpaka huu wa Kenya na Uganda, eneo la Malaba, tunapata madereva hao wakizingatia masharti ya Wizara ya Afya. Japo kulingana nao, vifaa vya kuwapima virusi vya korona vipo, hivyo basi kuwalazimu kusalia kwenye foleni kwa muda mrefu.
Hii mambo ya kukosekana kwa kit tunaona ni kama biashara tunapigiwa, na imetukera mpaka jam saa hii inapita Kanduyi.
Hii vifaa kuwa hapa havijaletwa, pengine ni biashara wameelewa na kiwango fulani kwamba hapa kusipime ndio matajiri waweze kulipa kule upande ule wa Uganda, watu wakapimia kule, ndio hiyo biashara yao iweze kuendelea.
Sudi Mwatele ambaye ni mwakilishi wa muungano wa madereva anatuarifu kuwa shida inayowakabili kwa sasa ni ukosefu wa vifaa vya kupima, huku wakitaka wanaopokea mizigo Uganda kuchukua mizigo hiyo mpakani Malaba na Busia.
Tungeomba ikiwezekana Uganda walete krini waweze kushukisha mizigo yao hapa ng'ambo, ndio Mkenya aweze kurudi kwao, instead ya kwamba yeye anaweza enda kule tena awe hamwamini kila mahala anapoingia, basi mzigo ushukishwe hapa.
Mtevi, mimi naendesha gari ya Kenya KBT5, natoka Mombasa KBT 590C. Natoka Mombasa naenda Kampala, lakini mtu kama nafika Uganda namwambia kupima nataka 240,000 kwa siku 10. Sasa hiyo kazi watuambie tuache sababu za itakuwa 10 days hiyo karatasi. Watuambie tuache kazi ya gari.
Anasema maafisa wa serikali ya Uganda wanawanyanyasa madereva zaidi kwa kuchukua hongo na kuwatesa.
Imekuwa ni shida sana hivi tunavyoongea, kila mahali anapoweka gari polisi wanang'olea namba, kwa sababu ameweka gari kando, amechoka. Saa ingine ameenda kula, yani kwa hiyo gari hatakikani kushuka, akishuka kidogo anang'olewa namba. Hata saa hii kuna madereva wawili ambao gari zao zimeng'olewa namba, wako polisi pale.
Nikiripotia K24 kutoka mpakani Malaba, kaunti ya Busia, jina langu ni John Makubah.